Habari za wakati huu, naitwa Leons Alex na hii ni Mfalme Digital. Karibu sana. Leo hii nataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza business card kwa usahihi. Na kabla sijakufundisha jinsi ya kutengeneza business card, kuna mambo kadha wa kadha ambayo unapaswa yafahamu kuhusiana na business card. Kwanza, business card siku zote hubeba taarifa chache, taarifa fupi za mawasiliano. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, business card ina mbele na nyuma. Kwa hiyo wakati una design unapaswa ujue kwamba nawezaje kuweka mbele na nyuma kwenye business card yangu. Lakini pia business card ina vipimo sahihi ambavyo unapaswa uvizingatie unapokuwa una design business card. Lakini pia jambo ambalo unapaswa ulizingatie kwenye business card, lazima ujue jinsi ya kusave kazi yako mara tu baada ya kutengeneza business card yako. Lakini pia jambo jingine ambalo unapaswa ulifahamu ni kwamba kuchagua rangi sahihi za kutumia kwenye design yako ya business card. Watu wengi wamekuwa wakikosea hapa, unakuta business card ina mambo mengi ambayo hayastahili na rangi hazijapangiliwa vizuri. Lakini leo nataka nikufundishe kwa usahihi jinsi ya kutengeneza business card. Lakini pia jambo jingine ni kwamba lazima ujue jinsi ya kusave kazi yako mara tu baada ya kutengeneza business card. Na jambo jingine ambalo unapaswa ulifahamu ni jinsi ya kuwasilisha kazi yako kwa mteja na uweze kuvutiwa nayo na wewe uweze kulipwa kwa usahihi kutokana na ile kazi ambayo umeifanya. Kumbuka, ukishindwa kusave na kuwasilisha kazi yako kwa usahihi, basi mteja wako anaweza asikupe kile ambacho alikuwa anatarajia kukupa, au labda ajisikie tofauti. Lakini ukiweza kuwasilisha vizuri, basi utaweza kutoa kitu ambacho kinahitajika hasa kwa mteja wako na baadaye uweze kupata lengo lako ambalo ulikuwa unalitarajia. Basi karibu sana, hii ni Mfalme Digital na hapa huwa tunatoa maarifa kuhusiana na masuala mazima ya kidigitali. Basi kama hujafanya haya mambo, naomba ufanye haya mambo matatu. Jambo la kwanza, hakikisha una subscribe kama ndo kwanza sasa unafika kwenye channel hii. Lakini jambo la pili, hakikisha una like video hii, na jambo la tatu, basi una comment hapo chini ukiniambia kwamba tuko pamoja na labda unatazama kutokea wapi. Lakini kama utakuwa na swali, basi ni muhimu kuuliza, au chochote ambacho unaweza ukataka kuuliza utaweza kuuliza, ila kwa jinsi ambavyo nitakufundisha ninajua kabisa nitahakikisha unaelewa vizuri. Basi tuanze. Hapa tunaanza kudesign business card yetu, na hatua ya kwanza nitafungua new project. Hii ni Adobe Photoshop. Katika kufungua new document au tuseme sehemu mpya kufanyia kazi, wewe unaweza kuwa umefungua labda umefungua tu kawaida, lakini mimi nimetengeneza new document ambapo hata wewe unaweza ukafungua kwa namna hii. Na mara tu baada ya kufika hapa, hapo unaweza ukaipa jina, labda mimi nitaipa business card class. Okay, basi wewe utaipa jina la kwako. Kwenye business card utaingia kwenye eneo la print. Hapa kwenye eneo la print. Baada ya kufika kwenye eneo la print hapa, utakuja kwenye eneo hili business card, kwenye width ina sentimita 3.5. Sentimita 3.5. Lazima ziwe inch, lazima uzizingatie hapa. Usiweke pixel, usiweke sentimita, bali weka inch. Na hapa kwenye 8 weka 2. Na hapa kwenye resolution weka 300. Na kwa sababu tunatengeneza business card ambayo itakuwa na mbele na nyuma, basi hakikisha unakagua eneo hili la artboard na uliweke tiki. Hili eneo ni eneo la muhimu sana. Usipofanya hivyo hautopata matokeo ambayo tunaenda kuyapata. Mara tu baada ya hapa, hizi rangi kwa sababu ni kuprint, unaweza ukaweka ukachange hapa au labda hata ukaiacha hapa jinsi ambavyo ilivyo hapa. Lakini baada ya hapo hizi settings zote naona ziko vizuri, basi nitabonyeza create. Kwa hiyo eneo hilo la kuweka vipimo tafadhali hakikisha unalizingatia. Width 3.5, 8, 2, nchi mbili na zote ziwe nchi, lakini hakikisha unaweka tiki kwenye eneo la artboard. Baada ya hapo nina create.
Ninapo create au tuseme ninapopata sehemu yangu ya kufanyia kazi, nikitazama upande huu kuna neno artboard. Kwa hiyo nikilibonyeza ili artboard ninapata sehemu ya hii artboard imetokea tu kwa sababu pale mwanzoni wakati tunaenda kuseti tulipiga tiki kwenye eneo la artboard. Hivyo naweza kuweka page nyingine hapa mbele na page nyingine au hapa nyuma, itategemea. Basi mimi nitakachokifanya, kumbuka hapa tuna artboard namba 1 na hii business card yetu ina mbele na nyuma. Basi nitabonyeza hapa. Kwa hiyo utakuja kuona hii ni artboard namba 2 na hii ni artboard namba 1. Naweza kuchange labda hii nikaiweka huku na hii nikaiweka huku. Au tuseme tu nikaziacha hivi, sio lazima uchange, usifanye usichange. Baada ya hapo unaona kazi yetu ina artboard mbili. Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna artboard namba 1 na artboard namba 2. Kwa hiyo hapa kwenye artboard namba 1 na artboard namba 2 ndipo taarifa zetu zitaweza kukaa. Je, kwenye artboard namba 1 ambapo ni mbele tunaweka taarifa gani? Mara nyingi kwenye business card mbele tunaweza tukaweka labda, sasa hapa itategemea. Hapa mfano ambao nitakupa mfano wa kutengeneza business ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni fulani. Na leo hii tutatolea labda kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo ambacho unapaswa kukizingatia ni kwamba hapa tunatengeneza business card ambayo ni ya mkurugenzi. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa labda unatengeneza business card kwa ajili ya mtu yeyote au kwa ajili ya kampuni. Kwa hiyo usije ukashangaa ukasema sasa mbona ya kwangu inatofautiana na ile ambayo tunaenda kuitengeneza. Hapana. Mfano huu ambao nakupa ni kwamba tunatengeneza business card ya mkurugenzi. Na kumbuka kwamba anapokuwa anatembea basi aweze kuitoa kwa watu na watu hao waweze kumfahamu zaidi na kuweza labda kumpa connection na kufanya naye biashara labda na vitu vingine kama hivyo. Mara nyingi business card lengo lake hasa ni kutoa taarifa kirahisi. Kwa hiyo ndo tunaanza. Kumbuka nimekuambia tunatengeneza business card inayofanana hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunabidi tupime rula. Lazima tuweke rula ambazo unafanya hivi. Hatua ya kwanza njoo view. Baada ya kwenda kwenye view, basi njoo kwenye new guide layout. Kompyuta yako kama itakuwa haionyeshi hivi, hakikisha unapata ili eneo view, new guide layout na kuja hapa. Katika eneo hili lazima ufanye setting hizi hapa. Eneo hili hapa lazima uweke 60, 60, 60, 60. Kama kuna namba nyingine zozote ambazo zipo, basi hakikisha unazibadilisha na unaweka 60. Na hapa unaweza ukaweka tiki, weka tiki hapa na weka tiki hapa. Column number weka namba 1 na row number weka namba 1. Baada ya hapo basi mimi nitaweka tiki. Lengo na makusudi ni kwamba tunapoweka hizi tunapoweka new guide layout ni kwamba lengo letu ni kwamba kazi yetu tutakapoifanya basi itakuwa inaishia maeneo haya, na tutakapoenda kuprint tutaweza kuprint kitu kizuri na kitatoka vizuri. Okay, nitabonyeza okay. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kufanya hivyo, nimeshaona kwamba nikiwa nafanya kazi zangu zitakuwa zinaishia wapi. Ni muhimu pia na wewe kufanyaje kujua kwamba nikiwa nafanya kazi zangu zitaweza kuishia maeneo gani. Hatua ya pili, naenda kuchora shape hizi. Nitakuja kuchora hapa. Na uzuri wa business card haitakusumbua kwa sababu haina michoro mingi, haihitaji ujanja mwingi, haihitaji akili nyingi ya kusumbuana na wewe. No. Baada ya hapo, hii rectangle yangu hii nitaisogeza hapa niweze kuitoa, niweze kuipa round corner. Unaona hapo? Baada ya hapo nitachukua hii nitairotate hii hapa. Nitairotate hapa. Baada ya hapo nitakuza huku.
Na uzuri zaidi naweza nikapima. Naweza kuchukua rula hapa nikaweka hapa ili kusudi ziweze kuendana vizuri kama ambavyo unaona. Mara tu baada ya hapa, labda tuseme yes, hapa hivi inatosha. Nitaresize vizuri hapa. Okay, baada ya hapo nitachukua hii nitaiduplicate, nitaifanya iwe mara mbili. Nita control J. Baada ya hapo nitafanya repetition effect. Kwenye moja ya effect muhimu kwenye design ni kufanya repetition, inasaidia kazi zako ziweze kuongezeka mvuto. Kwa hiyo nitafanya hivi, naweza nikachukua hii nikaisogeza hapa pembeni. Yes, hapa hata hapa nafikiri itakuwa inatosha. Nikishaifanya hivi, nimeifanyia repetition effect. Baada ya hapo nitaweka rectangle hapa kidogo na nitaifanyia na yenyewe repetition effect. Baada ya hapo ninaweza control J na control J hii hapa kusudi nipate sehemu ya kuweka hapa hivi. Hii hapa, alafu nitachukua, kumbuka ndo hii hapa kwenye layer. Kama utafanya hivyo, nimechukua hii, nime control J, zimetoka mbili ambapo ndo hizi. Na kumbuka tupo kwenye artboard namba 1, hatujaingia kwenye artboard namba 2. Haya, nachukua hii naipandisha hapa juu, naipandisha vizuri, inapanda. Naweza kusema labda hii ije ishie hivi hapa. Yes. Baada ya hapo nitachukua hii hapa nitaipa shadow kidogo ili kusudi uweze kutofautiana. Nitachukua hii hapa ambayo ndo hii. Okay, hii hapa tafadhali naomba unielewe vizuri. Nimechora rectangle mbili, rectangle namba 1, rectangle namba 2, rectangle namba 3. Sasa usiponielewa vizuri utaweza kuchanganya. Nimechukua rectangle namba 1, hebu kwanza ngoja kwanza nizime uone. Hizi hapa nimezima. Nimechukua rectangle namba 1, hii hapa nimeichora. Nime control J kuduplicate. Baada ya kuduplicate nikapata rectangle hii hapa ambayo ndo hii. Baada ya hapo nikaduplicate, nikaifanya kitu kiwe mara mbili, ambapo nimerudi hapa nikaduplicate kitu kikarudi kikawa mara mbili, ndo hii hapa. Sasa hii hapa nataka iwe nyuma, yani hii hapa ndo hii hapa. Na hisi nikiwasha unaona, nataka hii iwe nyuma yake hii. Yes, iwe hapa. Baada ya hapo nitachukua hii hapa rectangle hii hapa, nita right click, nitaenda blending option. Baada ya hapo nataka niweke shadow kidogo hapa. Unaona shadow ambayo nimeiweka hapo, unaiona. Naingia hapa shadow, alafu then naweza nikaanza hivyo hapo. Baada ya hapo nakuja hapa, naweza nikaongeza opacity au nikapunguza, itategemea na jinsi ambavyo nitakuwa nimetengeneza kitu changu kitakuwa kimekaa vizuri kwa namna hii. Kwa hiyo basi hakikisha unazingatia hii, unaweza ukaitumia hiyo shadow effect kwenye kudesign au kwenye kudesign kazi yako. Baada ya hapo utapaswa upige tick na tumeshapata effect ya shadow ambayo ipo hapo, ambayo hii hasa itaweza kusaidia kazi yako iweze kupendeza. Baada ya hapo, baada ya kuweka hii effect hii, ni kwamba nimeshapata eneo hili, nimeshapata hili na nimeshatengeneza hiki hapa. Kinachokuja, kumbuka hapa nimekuambia tuna design business card hii kwa ajili ya mkurugenzi. Kwa hiyo nitatafuta logo ya kampuni yake. Kwa hiyo nitatafuta logo ya kampuni yake nitaiweka hapa. Okay. Nitatafuta logo ya kampuni yake ambayo yes, Logo yake hii hapa, nitaichukua hapa, basi nitaiweka hapa. Baada ya hapo nitaiweka hapa. Baada ya kuiweka hapa itakuwa imekaa vizuri namna hiyo. Kifuatacho utakuja kuandika jina la kampuni. Unaweza ukaandika au usiandike, lakini kama logo inaonekana vizuri hata usipoandika, ila ukiandika ina umuhimu wake. Basi naweza nikaja nikaandika Hero Guide. Baada ya hapo nitakuja kuongeza fonti hapa vizuri. Baada ya hapo ni vizuri kama utaweza kutumia rangi na fonti ambazo zimetumika eneo hili. Na kama haujui kudownload fonti ambazo au kutambua fonti gani zimetumika kwenye design kama hii, kwa mfano kama logo yake hii, kama utaweza kutumia fonti za kwake ambazo atakuwa amezitumia, utakuwa umeweza sana. Hapa kuna rangi fulani hivi ya kijivu. Hero Guide Security Company Limited. Baada ya hapo basi nitakuja eneo hili nitaresize vizuri. Hapa fonti iliyotumika inaweza kuwa kama fonti ya Impact, lakini utaweza kutafuta Impact. Utaweza kutafuta, utaingia kwenye Play Store kama wewe unatumia Android, utaweza kudownload app moja inaitwa What the Font. Utaingiza hiyo picha na utaweza kubaini fonti gani zimeweza kutumika hapo ili kusudi uweze kutengeneza kitu kizuri. Impact. Nafikiri huu ndio mwandiko ambao umetumika hapa, au ni mwandiko ambao unaelekea kufanana na huu. Unaweza ukawa hauoni vizuri, ngoja niongeze. Yes. Hii hapa. Baada ya hapo unaona Hero Guide Security Company Limited. Baada ya hapo taarifa ambazo unaweza ukaziweka hapa. Kingine ambacho unaweza ukakiweka hapa, hapo unaweza ukaweka email. No, unaweza ukaweka website kama watakuwa na website. Hapa website labda tuseme www dot www dot Hero Guide. Yes, hapa nimeandika, nimekosea hapa. Andika yes hero. Hero Guide. Hero Guide Security Company Limited Security. Kumbuka hapo usije ukatumia rangi hiyo, usitumie rangi nyeusi kwenye hapo, utakuwa mwandiko unaweza ukatumia tu mwandiko. Kwa mfano kama mimi hapa nitatumia Montserrat font, unaweza ukadownload kama utakuwa hauna, au labda miandiko mingine kama hivyo. Hapo unaweza ukaandika security Hero Guide security.co.tz. Baada ya hapa unaona hapa labda nimeweka email yangu na no, nimeweka website yangu. Kwa hiyo kwa taarifa za mwanzo, kama mtu ataweza kushika hii business card yangu ambayo nitakuwa nimemtengenezea huyu mteja wangu, itakuwa rahisi kama akisoma hapa kwamba hii ni kampuni gani, na nikiandika hapa naweza kupata taarifa zote kuhusiana na hiyo kampuni na jinsi ambavyo anaweza kafahamu kuhusiana na kampuni ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni taarifa chache lakini za muhimu sana kwenye kutengeneza business card. Baada ya hapo, hapa chini naweza nikaandika, hapa nitaandika mawasiliano yake. Kuna watu wengine unaweza kukuta hapa chini au labda tuseme nyuma ya business card yake anataka umwekee huduma wanazozitoa wao.
Kwa hiyo kama utahitaji kuweka huduma wanazozitoa wao katika eneo hili, basi hapa itakulazimu uweke mitandao yao ya kijamii na mawasiliano yao. Lakini hapa mimi nitaweka mawasiliano ya mkurugenzi ambayo yeye yana tuseme wanaweza kumfikia kwa urahisi. Kama kawaida nitaweka rula yangu na nitaiweka hapa, na hiki ili eneo langu litakuwa lime yes, nataka likae vizuri kwa pande hizi hapa. Baada ya hapo nitakuja hapa nitachora. Ninaweza kuduplicate hizi shape au naweza kuja kuchora tena hapa. Kwa hiyo naingia artboard, nakuja hapa, nakuja artboard namba 2. Kumbuka tumetoka artboard namba 1. Kwa hiyo artboard imebeba, unaona nikibonyeza hapa, hebu angalia upande huu hapa. Nikibonyeza hapa naona artboard za taarifa za artboard namba 1. Nikibonyeza hapa na kuja basi kutengeneza taarifa za artboard namba 2 ambazo pia na wewe unaweza ukawa unapaswa kuzitengeneza. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi nitakuja hapa nitachora shape yangu, nitachora rectangle. Mara tu baada ya kuchora rectangle basi nitakuja kuweka round corner namna hii. Na hisi utakuwa unaelewa mara tu baada ya kuchora ili kusudi uweze kupata hii property, basi baada ya kuchora tu utaona inatokezea. Baada ya hapo basi nitarotate namna hii, nitarotate namna hii, nitarotate namna hii. Yes. Labda tuseme nitarotate mpaka hapa. Yes, nitarotate mpaka hapa hivi na nitarotate hivi hapa. Okay. Hapa kwa namna hii. Baada ya hapo, baada ya kutengeneza hili shape, baada ya hapo nitakuja hapa nitaweka hii color ambayo ndo hii sawa na hii hapa. Kumbuka baada ya kutengeneza hili shape, ili shape isiwe ngumu kwako, unachora tu rectangle. Baada ya kuchora rectangle basi utaweza kurotate kidogo na litaweza kutengenezeka. Ni rahisi sana. Baada ya hapa na hili na duplicate nalifanya liwe mara mbili, kwa hiyo nita control J. Baada ya hapo basi nitasogeza. Nikishasogeza nitakuja kuchukua rangi yangu hapa na nitaweza kuweka rangi hii hapa ambayo hasa ndo hii ambayo inafanana hii. Kwa hiyo hapa nikitoa rula maeneo haya utaona jinsi ambavyo shape ambayo nimeweza kulitengeneza katika maeneo haya. Sijui kama utakuwa umenielewa. Lakini mara tu baada ya hapo, kama ambavyo nimekwambia, nataka nichukue hili shape hili, nataka niliweke hadi hapa chini na hapa chini. Kwa hiyo nitachukua hii, nitaduplicate hii hapa, nitalifanya liwe mara mbili, au naweza nikachora tena, lakini nitaduplicate kwa kurahisisha kazi. Nita control J. Niki control J napaswa kuchukua ile la chini hili ndo nitalishusha chini huku. Unaweza usio umenielewa, nitarudia ili kusudi unielewe vizuri. Aha. Okay. Nafikiri unaona kitu ambacho tunakizalisha hapa. Usije ukachanganyikiwa. Unaweza ukachora shape lako mwenyewe ukaliweka liwe chini kabisa, au unaweza ukaduplicate. Maana mwanzoni nimeanza na hili shape. Mwanzoni nimeanza na hili shape, nimeduplicate nikalifanya liwe mara mbili, nikapata hili shape la juu hapa. Baada ya hapo nikachukua hili hili lenyewe nikaduplicate, nikapata hili la chini. Sasa nilipo duplicate liliingia mbele hapa. Kwa hiyo nilipaswa hapa, niliona nilirudishe chini ili hapa liwe chini ya hii. Baada ya hapo nachukua hili hapa shape ile katikati ambalo ndo hili hapa, ambalo ndo hili hapa. Naenda kulipa shadow effect na right click. Nabonyeza hapa na blending option, naenda shadow effect. Shadow effect Tayari nimeshaweka shadow effect kwa namna hiyo kama ambavyo unaona hapa chini. Unaweza sasa ukaanza kuiseti hapa shadow effect unavyotaka iwe, unavyotaka iongezeke, ipungue. Sawa, lakini sio sasa isije ikazidi kawa nyingi. Baada ya hapo unaona business card yangu inaenda kupendeza zaidi na tunaweza kupata kitu kizuri zaidi ambacho hasa kwa mara ya kwanza tukutegemea kama tungeweza kukipata kwa namna hii. Hatua ya pili au tuseme hatua nyingine inayofuatia, ninakuja kutoa rectangle ambayo nitaandika jina la mkurugenzi wangu au mkurugenzi wa kampuni hiyo. Labda jina la kampuni tuseme, labda jina la kampuni labda naitwa labda Juma Ramadhani tuseme. Nakuja hapa naondoa rangi. Kumbuka hapa tupo kwenye artboard namba 2. Naweza nikaandika labda jina la mkurugenzi labda Juma Ramadhani, Juma Ramadhani. Nakuja hapa labda naweka ni mfano ni mfano sijoka, labda nasema Juma Ramadhani. Hili jina lake likiwa limekolezwa kidogo lisiwe sana, at least hapa itaweza kukaa vizuri. Juma Ramadhani. Mara tu baada ya hapo, kumbuka, mara tu baada ya hapo basi naweza kuweka taarifa nyingine ambazo watu wanaweza wakamfahamu Juma Ramadhani, labda managing director, labda huyu ni director ambapo naweza nikasema managing director, managing, labda tuseme yes, hapa naweka rangi ya, nataka nitumie rangi hii hapa, managing director. Baada ya hapo nitakuja hapa nitaongeza. Baada ya kuongeza hivi basi nitakuja labda tuseme hii font yake inabidi pia ipungue size. Managing director. Yes, managing director. Baada ya hapo naweka tu hapa. Basi hilo ndo jina la mkurugenzi, ndo cheo cha mkurugenzi, managing director. Baada ya hapo, kwa sababu pia tunatengeneza business card kwa ajili yake hapa, kama ungekuwa unatengeneza labda business ya ofisi, business card ya ofisi, itategemea sasa hapo una taarifa utakazokuwa umepewa au utakazoweza kuziweka. Hapa tunakuonesha. Kumbuka kwamba taarifa zetu tunazo design lazima tuzingatie huu mstari. Lazima tuzingatie huu mstari. Tusizidi kwenye huu mstari. Kwa hiyo hadi hapa napaswa kuongeza ili kusudi tusivuke kwenye huu mstari. Hii hapa managing director. Lakini pia kumbuka kwamba baada ya hapo basi naweza nikatafuta eneo hili nikaja kuweka social media. Kwenye eneo hili nataka nije niweke social media ambazo anazitumia au tuseme na taarifa nyingine za muhimu. Basi ngoja nikuze ili kusudi uweze kuona vizuri. Hapa tuseme labda yeye anatumia, basi naweza nikatoa rectangle yangu hapa. Nikatoa rectangle yangu ndogo sana ambayo inaweza ikawa ina yes. Hapa nitatumia rangi ya hii ya dark blue ambayo pia sio mbaya kwa sababu pia ni moja ya rangi ambayo. Baada ya hapo nita duplicate hizi hapa, nijue kabisa hapa namwekea taarifa gani. Nina control J. Baada ya hapo ninakuja hapa naweka, nakuja hapa naweka, nakuja hapa.
Yes, nakuwa na duplicate na weka taarifa zake chini hapa. Okay. Baada ya hapo naweza nikasema huu mstari naweza nikauondoa huu, au ngoja tu niuache. Baada ya hapo nakuja sasa hapa kusema labda yeye yuko wapi. Naanza na location, labda huyu managing director huyu labda yupo Dar es Salaam, labda Kariakoo Dar es Salaam. Taweka hapa. Baada ya hapo nitakuja kubadilisha location, rangi ya location, naenda blending option, naenda color overlay. Color overlay naweka dark blue ambayo naitoa hapa. Baada ya hapo napiga okay. Basi ndio hiyo hapo. Kwa hiyo yeye yupo Dar es Salaam, location yupo Dar es Salaam, Kariakoo Dar es Salaam. Labda tuseme Kariakoo, Kariakoo, Kariakoo Dar es Salaam. Dar es Salaam, yupo Kariakoo Dar es Salaam. Kumbuka hizi ziwe ndogo kidogo. Yes. Baada ya hapo yupo Kariakoo, ndo location yake ambayo huyu director yupo, labda tuseme anafanyia kazi, au labda duka lake ndo lilipo, au labda tuseme ofisi yake ndo ilipo. Baada ya hapo chini yake labda mitandao yake ya kijamii. Yeye mitandao yake ya kijamii labda anatumia Facebook na Instagram labda. Labda tutachukua Facebook na Instagram kwa pamoja. Labda kama anatumia na TikTok utaona hapo. Utaziweka hapa. Utaziweka hapa social media vizuri. Unaweza tu ukazipanga hivi. Ukazipanga hivi. Baada ya hapo naenda blending option, alafu baada ya hapo ninakuja kuweka color overlay. Sijui kama utakuwa unanielewa. Lengo na makusudi nataka nibadilishe rangi ya hii hapa. Baada ya hapo nabonyeza okay. Baada ya hapo basi nachukua hiyo ni Facebook, naweza nikaweka na Instagram hapo hapo. Unaweza kukuta labda Instagram na Facebook wanatumia jina moja. Baada ya hapo nakuja blending option hapa na right click na enda color overlay kusudi kuweza kuchange rangi zangu kiurahisi. Yes. Kwamba labda Facebook na Instagram labda natumia jina labda la Juma Ramadhani. Kwa hiyo na control J hapa nakuja naandika Juma Ramadhani. Hakikisha hizi social media zinalingana vizuri. Kwa hiyo hakikisha hapa unalinganisha kwa ufasaha zaidi. Unalinganisha kwa ufasaha zaidi. Yes. Baada ya hapo unakuja hapa, nakuja kuandika, kwa sababu huyu ni mkurugenzi, basi anaweza akatumia tu jina lake kwamba Juma Ramadhani. Na huu ni mfano Juma Ramadhani. Labda Juma labda underscore Ramadhani au Juma Ramadhani. Kaandika tu Ramadhani. Kwa hiyo mtu atakayeenda kumtafuta kwenye mitandao yake ya kijamii kwa jina hili, basi ataweza kumbaini, kutambua kwamba huyu ni nani na labda anahusika na nini. Taarifa gani labda ya muhimu? Yes, taarifa gani ya muhimu nyingine hapa social media yangu naiweka vizuri. Taarifa gani ya muhimu labda tuseme email yake. Mtu anaweza akamtumia ujumbe. Kumbuka kwamba hizi zote ni lengo na makusudi ni mawasiliano.
Kwa hizi nimeshaziandaa, unaweza ukazidownload hizi kama hauna, zinaitwa, unaweza ukatafuta labda Instagram stroke icon PNG ukaandika hivyo, ukaweza kuzipata labda email PNG, email PNG stroke PNG icon ukazipata vizuri. Baada ya hapo naenda blending option, alafu baada ya kwenda blending option na kwenda color overlay. Baada ya kwenda color overlay napata hiyo rangi vizuri. Baada ya hapo nasema labda email yake yeye anatumia, labda kama mkurugenzi wa kampuni unaweza kukuta anatumia labda Ramadhani Juma au Juma Ramadhani kwa herufi ndogo, Juma Ramadhani, Ramadhani, labda 22 24 @gmail.com, @gmail.com. Utazipanga vizuri na zitaweza kuonekana vizuri. Kumbuka ni muhimu sana kupangilia kazi yako kwenye kudesign business card, na sio lazima udesign namna hii. Nitakupa mbinu za kuweza kudesign business card. Okay. Baada ya hapo nitasema chini yake kuna taarifa gani nyingine ya muhimu, labda mawasiliano yake, namba yake ya simu ambayo inapatikana WhatsApp. Naweza nikaja hapa na yenyewe nikaiweka, ambayo hasa mtu akitokea namtafuta WhatsApp iwe rahisi. Naondoa background hapa kwenye eneo hili kwa sababu hii naona ina background hii WhatsApp yangu ambayo naiweka hapa kwenye business card ya huyu director ambaye namtengenezea business card, hali ambayo akitaka kumtafuta iwe rahisi sana kuweza kumpata. Na hapa inaondolewa background, alafu baada ya kuondolewa background nitaweza kuitumia kwenye eneo hili. Naona haijaondolewa background vizuri, na naenda kuiondoa mimi mwenyewe. Nita rasterize. Baada ya kuristerize basi nitaenda hapa, nitaenda kuondoa background, no, nitapunguza kidogo brush yangu hii, yes, au nitatumia hii hapa. Ngoja niongeze kidogo. Yes, hapa nitaweza kuondoa background kama imeshindikana kuiondoa kwa kuselect hii tools hii hapa, na hisi umeiona hapo. Baada ya hapo unaona naondoa background vizuri ili niweze kuitumia. Okay, nimeshaondoa background vizuri. Mara tu baada ya hapa nakuja kupanga vizuri design zangu zikae sawa. Okay, naiweka hapa kwamba mtu anaweza akampigia au labda akamcheki WhatsApp. Kwa hiyo kingine cha kufanya nita right click hapa ili rangi ziweze kufanana. Naenda blending option. Baada ya kuenda blending option naenda color overlay. Baada ya hapo basi naweza kuweka hapa, okay, kwamba mtu anaweza akampigia labda kupitia 07, labda kupitia 0747, labda tuseme 255, 0747 95 90 64. Yes, 64. Hii sifuri itaenda huku na nitafanya hivi. Baada ya hapo nitaiweka hapa. Hapa chini anaweza akawa na msemo wake wa kampuni ambao anapenda kuutumia akaweka hapa chini, au hata asipoweka chochote hapa chini, au hata akawa na taarifa nyingine, kwa mfano kama website tuseme Website labda hatujaiweka kwenye eneo hili, lakini sasa wewe unaweza kaamua kuweka au asiweke. Kwa hiyo uta download icon hapo ya website utaweza kuiweka. Labda unaweza ukasema labda anaweza kaandika tu you are welcome. Welcome. Yes, na kwa sababu iko hivi unaweza ukaipa labda yes you are welcome. Na fonti hii naona bado haijakaa sawa, naweza katafuta fonti ambayo inafaa kukaa hapa, ambayo inaweza ikawa ni fonti ambayo ni script font, inaweza ikakaa vizuri. You are welcome. Kama nitaipata, kwa hiyo niweke hii hapa. Natafuta fonti ambayo inaweza ikaenda vizuri. Ngoja tu niweke hata hii hapa. No, hii font sijaipenda. Ngoja nitafute fonti nzuri, ni script font. Labda tuseme hii hapa. Yes, you are welcome. Kwamba bwana karibu sana. Ehe, karibu sana. Kumbuka kwamba tumesema tukiwa tuna design mambo yetu yasizidi hapo. Kwa hiyo tunaweka hapo je, huku juu na hiyo haijazidi. Baada ya hapo business card yetu imeweza kukamilika. Sasa hapa labda katika eneo hili unaweza ukasema labda tunaweka logo. Kumbuka hapa ni mbele, hapa ni nyuma. Kwa hiyo tutatafuta logo tutaiweka na hapa. Ehe, logo tutaiweka na hapa. Weka tu iwe size ya kawaida. Baada ya hapo umeshamaliza kudesign business card. Mtazamaji, kama umetazama kuanzia mwanzo mpaka eneo hili, ni kwamba tu nikupongeze kwa sababu unapenda maarifa na unapenda kujifunza. Sasa hapa tunaenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaisave hiyo business card yetu na ikaweza labda kwenda kuprintiwa. Baada ya hapo naenda file, naenda export, naenda export artboard to PDF, nabonyeza hapa. Katika eneo hili lazima ukumbuke eneo hili, bonyeza browse kwamba unaenda kuisave eneo gani. Mimi nitasave desktop na labda baada ya hapo nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, labda business card name mimi nimeipa business card class. Tena naweza nikaongeza moja hapa. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza run. Kumbuka usipofanya hapa autoweza, au usipo browse kujua kwamba itafikia wapi, hautoweza kupata matokeo haya. Kwa hiyo utaona baada ya hapo nitarun. Baada ya kurun nitasubiria muda kidogo ili kusudi iweze kuprocess vizuri. Hapo ipo katika eneo, katika swala zima la kusave, na kumbuka tutapata kitu ambacho ni high quality. Na baada ya hapo utaona message inatuletea hapo, ipo hatua zote za kuseviwa hiyo business card yetu. Usishangae na inakuwa hivyo, kuhakikisha unapata business card iliyo sahihi. Unaona isharudi, utapata message inasema hivi, artboards to PDF was successful. Hapo tayari imeshafanikiwa na tumeshaisave. Baada ya hapo, kwa sababu mimi nimeisave desktop, basi tutaingia desktop, nitaweza kuangalia hiyo business card yangu. Hii hapa nimeisave PDF, na kwa sababu nikienda kuprint kwa PDF nitapata kazi nzuri, nitapata quality nzuri, basi nitaenda kubonyeza, nita double click hapa, alafu baada ya hapo nitakuja kuifungua. Business card yetu ambayo tumeitengeneza ndio hii hapa. Hapa ni mbele na hapa ni nyuma. Basi mtazamaji, nakushukuru sana, nikupongeze sana. Wewe ni mmoja wa watu ambao unapenda kujifunza, na leo hii matumaini yangu ni kwamba umeweza kuongeza kitu kipya.
Kumbuka moja ya vitu ambavyo nimekuahidi ni kwa namna gani unaweza ukawasilisha kazi yako kwa utaweza kuwasilisha kazi yako kwa mteja wako. Unaweza ukamtumia kama PDF akafungua akaiona, lakini pia kama atahitaji labda kuiposti, lakini hii si kwa ajili ya kuposti, badala yake ni kwa ajili ya printing, na baada ya printing alafu then iweze kutumika. Unaweza ukatumia mockup, ukaingia Google au ukaingia, ngoja tu nikuonesha hapa. Kwa mfano tumeshamaliza kudesign hii kadi. Mara tu baada ya kudesign hii kadi, basi unaweza ukatafuta template za mockup. Kama hujajua kutumia kudesign mockup au kutumia mockup, basi mockup inasaidia kuweka muonekano wa jinsi ambavyo business card yako inavyokuwa inaonekana. Basi utaweza kuingia Google, utaweza kutafuta labda business card mockup. Baada ya kutafuta business card mockup, utaweza kutengeneza mockup ya hiki kitu. Na uzuri sasa hivi pia unaweza ukatengeneza mockup kwa kutumia AI. Unaweza ukatumia AI kama Gemini. Niliwahi kufundisha hapo jinsi ambavyo graphic designer, kama hujaweza kuitazama hiyo video, hakikisha unatazama video imeandikwa jinsi graphic designer ambavyo unaweza kaingiza pesa kupitia AI. Kitu kama hicho ni video ambayo ipo nyuma ya video hii, unaweza ukaitazama. Nimezungumzia jinsi ambavyo unaweza ukatumia AI kutengeneza vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia AI ukaweza kuambia AI huyo kama Gemini au ChatGPT, lakini Gemini anafanya vizuri zaidi kwamba nitengenezee, baada ya kutengeneza hii business card yako, kwamba nitengenezee mockup kupitia kwa kutumia hii business card. Ataweza kutengenezea mockup, na baada ya hapo utaweza kuituma kwa mteja wako kama sehemu ya kumuonyesha jinsi ambavyo kazi yake imependeza. Lakini akitaka kuprint, basi utamtumia hii PDF na aweze kuprint. Nikushukuru sana na hongera sana, wewe ni mmoja wa watu ambao unapenda kujifunza. Mimi naitwa Leons Alex. Hii ni Mfalme Digital, ambapo mara kwa mara tumekuwa tukitoa mafunzo kuhusiana na masuala mbalimbali ya kidigitali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, hasa ukiniambia kwamba labda umeelewa nini, au labda unaniambia kwamba unatazama kutokea wapi na kitu gani labda umekipenda, au ni kitu gani ambacho kama hujakielewa. Lakini na imani kama utaweza, kama umefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuwa umeelewa, na kama hujaelewa unaweza ukarudia. Asante na kwaheri kwa sasa.